Mkurugenzi wa halmashauri pamoja na ukumbi mdogo wa mikutano wenye uwezo wa kuchukua watu 56 kwa wakati mmoja, lakini vile vile tuna ukumbi mkubwa wa mikutano ambao wenyewe una uwezo wa kuchukua watu 210 kwa wakati mmoja. Lakini kwenye usanifu wa jengo hili tuliangalia kuna mahitaji maalum ya watu maalum. Sasa kwenye hilo tumeweka vitu viwili. Tuna eneo la ngazi mlalo kwa maana ya rampu yenye uwezo wa kuwachukua watu kutoka kwenye sakafu ya kwanza mpaka kwenye sakafu ya tatu juu. Na vile vile tukaweka vyoo kwa ajili ya watu wenye mahitaji maalum kuanzia sakafu ya kwanza mpaka sakafu ya tatu, kuna hivyo vyoo kwa ajili ya watu wenye mahitaji maalum. Lakini kwenye ujenzi pia kuna mifumo mbalimbali kwa ajili ya huduma za jengo. Kwenye mifumo hiyo tuna umeme ambao umekamilika huko ndani, lakini vile tuna huduma ya TEHAMA ambayo ikijumuisha simu pamoja na mtandao pamoja na kamera kwa ajili ya ulinzi wa jengo ndani pamoja na mazingira yanayozunguka jengo. Vile vile kuna mifumo kwa ajili ya maji taka na maji safi. Kwenye maji safi kuna mamlaka ya maji ambayo ni RUWASA inatuletea maji, na sisi kwenye design yetu hapa tumeweka matenki mawili. Moja liko chini ya ardhi nyuma ya jengo ambayo lina capacity ya kuweza kuchukua maji ya lita 75,000, na juu ya jengo tuna matenki mawili ambayo kwa ujumla wake yana uwezo wa kuchukua lita 20,000 kwa ajili ya matumizi ya jengo. Lakini vile vile kuna maji ya mvua kwenye design tumeweka kabisa, kuna concrete gutter kwa maana mapokeo ya maji mvua inaponyesha ambayo tunayakusanya na tunashusha kwa mabomba kushuka chini na kuweza kuingia kwenye mfumo wa nani. Kwa kusema hayo tu naomba kuwasilisha. Asante sana.
Asante sana, tumpigie makofi mengi Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa nimuombe mkuu wa mkoa aseme neno na amkaribishe waziri mwenye dhamana ya shughuli hii, Ofisi ya Rais TAMISEMI, aweze kukualika utufungulie rasmi jengo letu. Sema neno. Basi tunaenda moja kwa moja pale. Shukrani. Sasa naomba tujipange wote vizuri kabisa. Tujipange vizuri kabisa kabisa. Sasa niombe mkuu wa mkoa asimame upande huu na waziri. Tafadhali mkuu wa mkoa sogea hapo na waziri, kiongozi wa chama sogea, mbunge wa hapa sogea na mkuu wa halmashauri. Nitahesabu moja. Naomba tukamate, Mheshimiwa Rais ameshakamata. Moja, mbili, tatu. Jengo la ofisi ya halmashauri ya wilaya ya Bumbuli limezinduliwa na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, leo tarehe 24 mwezi wa pili 2025. Makofi mengi na vigelegele. Mheshimiwa Rais, naomba tuwakate utepe sasa. Wapiga picha simameni upande wako. Wapiga picha sogeeni. Nitahesabu. Naomba viongozi msogee. Naam. Nahesabu sasa. Moja. Naam. Mbili. Tatu. Wanakata mkasi pale. Makofi mengi na vigelegele. Naomba sasa muongoze Mheshimiwa Rais, anamvalisha Makamba taji la Bumbuli. Wengine wote naomba turejee kwenye viti, wabaki mawaziri tu huku ndani tafadhali.
Naam, naomba wote sasa tusogee kule tulipokuwa Mheshimiwa Rais sasa anakuja hapa kwenye gari ili aweze kuwasalimia wananchi. Vigelegele kina mama. Ehe. Kwa heshima kubwa kabisa. Bumbuli oye! Sasa tulieni. Tulieni awasalimia Mheshimiwa Rais.
Haya, Bumbuli oye! Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haya, ndugu zangu wa Bumbuli, tulieni, msisukumane. Hamjambo? Haya, kwanza ni shukurani kwa Mungu kwa kunijalia kurudi tena Bumbuli. Lakini la pili ni washukuru nyinyi kwa mapokezi makubwa haya. Nawashukuru sana. Na naona mabango anasema tunakupenda mama, asanteni sana. Ndugu zangu wa Bumbuli, safari yetu leo ni kuja kuangalia matumizi ya fedha tulizozileta kwa ajili ya ujenzi wa jengo hili. Nataka niwashukuru sana halmashauri, wafanyakazi, wakandarasi, washauri kwa ujenzi mzuri wa jengo hili. Lakini shukrani kubwa sana kwa Wizara TAMISEMI kwa kusimamia mpaka jengo limetimia. Ndugu zangu, jengo hili tumeliweka ili watumishi tunaowaleta huku wawafanyie kazi humu ndani. Mazingira mazuri ya kazi na nyinyi mpate huduma humu ndani. Kwa hiyo jengo hili ni lenu wana Bumbuli. Ni lenu. Naomba mlitumie. Mlitumie kuja kutafuta huduma humu ndani. Na jambo zuri ni kwamba kukamilika kwa jengo hili, watumishi wote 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 watakuwa humu ndani, huduma zitapatikana humu ndani. Kwa hiyo niseme kwa ufupi, kwa sababu tuna mkutano mwingine mkubwa kule Lushoto. Natoa shukrani sana kwa wana Bumbuli, mkiongozwa na mbunge wenu, ndugu yenu, mtoto wenu January Makamba. Nawashukuru sana kwa makaribisho, lakini nawashukuru kwa kazi iliyofanyika hapa. Nawatakia kila laheri, nasi mtuombee tupandishe Lushoto na tushuke, kwa sababu safari leo bado ni ndefu. Tuna wilaya mbili, Bumbuli na Korogwe leo leo. Kwa hiyo ndugu zangu, baada ya kuwashukuru, namwomba Mungu awabariki, nasi tuombeni tumalize salamu. Asanteni sana, asanteni sana.